بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله. إخوة الإيمان، baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, shukrani za Mola subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kuingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu, ikiwa leo ni Ijumaa tarehe 7 ya mwezi mtukufu wa Muharram mwaka 1444, ikiwa Ijumaa hii ni Ijumaa ya kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Tuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tumeingia katika mwaka tumefutiwa madhambi, ili hali tumesameheana, ili hali tuko katika kutaka mambo yenye kutukurubisha na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, hayafichiki kwa mtu kuwa tuko katika wakati ambao kwamba tuna umuhimu sana kuzungumzia swala la amani. Na amani hii iwe ni amani ya kimujtama, ya kijamii tunaoishi, kwa mathalan tuseme kwa nyanja ya kisiasa, na amani hii iwe pia katika mujtama, katika masala mathalan ya ibada, zote tuko katika wakati wake. Manake wakati huu tuelekea katika kura tarehe 9 Agosti, tuingia katika kura takriban baada ya siku 4-5. Na mwezi huu wa Muharram tarehe 10 tupokea siku tukufu ya Ashura. Zote hizi mbili ni vitu ambavyo kwamba vahitajia kuzungumzwa na kuhimizwa ndani yake amani, kwa sababu kuna watu ambao kwamba watumia siasa kugawanya watu, watumia siasa kuvuruga watu, watumia siasa kutia watu hofu. Na vile vile kuna watu watumia jina la dini na jina la ibada kugawanya watu na kupotosha watu. Kama vile tuna kura na vile vile tuna Ashura yaja. Kura watu tofautiana, sijui chama hichi chama hichi, na Ashura ikifika watofautiana, hawa watukana Albeit wa Mtume ama watukuza Albeit wa Mtume wakatukana masahaba wake, na wengine wakapita mpaka pia katika kusema wao kuwapinga hawa mpaka fika nao kuwatoa kasoro Albeit wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo zote mbili zimekuja wakati ambao kwamba ndio juma hii peke yake, lakini alhamdulillah kuwa zote zataka amani. Na dini yetu ya Kiislamu alhamdulillah, jina lake lenyewe la kwambia ni dini ya amani, al-Islam, manake ni wewe kujisalimisha kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wewe kumsalimisha mwenzako na balaa yoyote, usimdhuru kivovote. Ndio Mungu asema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia man yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani wallahu yad'u ila daris salam, kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala alingania watu, awaita watu waje katika nyumba ya amani, ama katika manhaji ya amani, katika mfumo wa amani. Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amejiita As-Salam, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus As-Salam. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutumia mtume ambaye kwamba yeye ni nabiyu salam na nabiyul Islam. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia watu watakapokwenda peponi maamkuzi yake ni salam, tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia usiku bora katika mwaka tuambiwa ni usiku utakaokuwa salam, salamun hiya hatta matla'il fajr. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hakuna maneno yatakayotembea peponi isipokuwa ni maneno ya amani, illa qilan salaman salama.
Almuhim, yote hii ya kuonyesha kuwa Uislamu walingania nini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi sallam katika kuhimiza umma wake kwa amani akatuambia hadithi ambao kwamba akatuambia hamutoingia peponi mpaka mfanye nini? Mpaka mupendane, mpaka muamini. Hamutoingia peponi mpaka muamini, na hamutoamini mpaka mfanye nini? Mpaka mupendane. Akasema afala adullukum, je, nisiwaelekeze nyinyi katika jambo ambalo kwamba mukilifanya, idha fa'altumuhu. Mtume hakusema idha qultumuhu, amesema idha fa'al. Tofauti ya fi'li na tofauti ya kauli. Fi'li maana yake ni action, si kauli peke yake. Fi'li ni kitu more wide kuliko kauli peke yake. Mtume akawaambia nisiwa guide katika jambo lau mutalifanya, si kusema peke yake, lau mutafanya tahababtum, mkifanya hicho kitu mutapendana. Mtume akaulizwa na akaambiwa naam, tuambie. Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi akasema afshu salama bainakum, enezeni amani baina yenu. Wengi wetu twafahamu enezeni amani maana yake kila ukiona mtu mwambie assalamu alaikum, yani tumefahamu kueneza amani kwa matamshi peke yake, lakini la, amani si matamshi peke yake. Ukimwona mtu salamu alaikum, ukiondoka wamsengenya, ukiondoka wamfanyia khiana, ukiondoka umwenda kinyume, hiyo si amani. Amani ni fi'li, idha fa'altumuhu, mukifanya tahababtum, mutapendana. Na unapompatia mtu, Mungu akataja dini yetu yenyewe kabla ya kalamu, asema wenyewe assalamu qabla al-kalam, kabla mazungumzo yote kwanza nini? Kwanza ni salamu. Nini maana salamu kabla al-kalam? Maanake mimi nitazungumza na wewe, lakini kwanza ili niwe safe kwa yale nitakayosema, na wewe hutokwenda kunitilia fitna, hutokwenda kunisemea, hutokwenda kufanya mambo maovu, lazima kwanza tufanye agreement ya amani baina mimi na wewe. Ndio nikakwambia assalamu alaikum, na wewe ukaniambia wa alaikumus salam. Maanake mimi nimekupa amani na wewe umenipa amani. Siwezi kukudhuru katika ulimi wangu wala katika mkono wangu wala kiungo chote. Ndio Mtume akatuambia maana ya hii assalamu alaikum, akasema almuslimu, hakika si lingine muislamu wa hakika ni nani? Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa hakika ni yule akimwambia mtu assalamu alaikum, muislamu mwenzake, akiondoka pale yule mwenzake amesalimika naye katika ulimi wake na katika mkono. Na mkono si mkono peke yake, mkono maana yake ishara ya kiungo chochote chako, iwe ni mguu. Usiseme mimi simdhuru na mkono, nitamdhuru na mguu. Mkono ni ishara, kwa kuwa umsalimishe mwenzako na ulimi na umsalimishe na action zako zote, usimdhuru katika action yako. Katika riwaya nyingine ikasema wasalima qalbuhu lillah, na moyo wake akausalimisha kwa Mungu, kwa maana hana hamu, hana chuki na mwenzake. Unaweza kuwa wewe amsalimia mtu ukimwona humdhuru, lakini moyo wako bado hauna amani. Ukiondoka wamsalimia, wakaa naye vizuri, lakini katika moyo wako una kitu bado hujakuwa na haqiqatul Islam, hujakuwa almuslim 100%. Ili uwe muslim 100% uwe na shiar kama hii, uwe na shiar ama mwamko kama huu, mwito kama huu ambao kwamba unaita ukisema salamatul lisani minadh-dhammi wal yadi minad-dam wal qalb minal ham wal gham.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا.
Uwe wewe waishi katika manhaju salama, waishi katika mfumo wa kusalimisha watu kutokana na balaa. Wewe watu wote wamesalimika kutokana na ulimi wako, hutukani mtu, usengenyi mtu. Watu wamesalimika na mkono wako na viungo vyako, na vile vile watu wamesalimika na moyo wako, huna chuki, huna chote. Moyo ambao kwamba yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hii ndio hakikatul Islam, ndugu zangu Waislamu, dini ya amani, dini ambayo kwamba katika kuhimiza amani ikatuletea kisa cha Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alipoombea mji wa Makka aliombea nini? Idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan. Kabla kuombea riziki, kabla kuombea yoyote mengine matunda, Kadha na kadha. Kwanza kabisa alisema ij'al hadha baladan amina, kwa sababu kabla amani hakuna chochote utakachopata. Hupati riziki, hupati dawa, hupati masomo. Leo wewe chukua mfano miji ambayo kwamba kuna vita, uliza huko kuna dawa, kuna masomo, kuna riziki, yote hakuna. Ndo kwanza akatanguliza ij'al hadha baladan amina, ujalie ni mji ambao kwamba una amani. Na hii ndo mission ya mitume. Watu wafaa kuishi kwa mission, usiishi tu kama sabahlala, hujua enda wapi, hujua toka wapi. Lazima ujiulize, man anta, madha tafal, wa limadha tafal, wa kaifa tafal. Ujiulize, who are you, what are you doing, na why are you doing it, na how are you doing it. Ni nani wewe, wafanya nini, kwa nini wafanya, na wafanya vipi? Ndio utakuwa wajua kwa nini naishi. Mitume wamekuja, mission yao ni kusalimisha watu kutoka na balaa, ni kueneza amani, ni kupunguza balaa. Ndio wa kwanza akaomba ij'al hadha baladan amina. Vile vile Nabii Muhammad alipokwenda Madina sallallahu alaihi wasallam, akafanya mji wa Madina ukawa ni haram, kwa maana hakuna kukosewa nidhamu ndani yake, hata wanyama hawadhuri ndani yake. Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha pia umuhimu wa amani, alipotuambia kuwa Mungu atatuonja na mitihani tofauti tofauti katika Suratul Baqara. Mungu alisema wala nabluwannakum bishai'in, atatuonja kwa kitu katika mitihani. Ametaja jumla ya mitihani. Kwanza alitaja nini? Mtihani wa kwanza Mola kutaja mtihani gani? Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi, kabla ya kusema mtihani wa njaa, hata kabla mtihani wa kufa, min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali, umaskini, wal anfusi, kufa watu, lakini yote yamekuja baadaye. Mtihani wa kwanza amesema ni mtihani wa khauf, na khauf ni kinyume cha nini? Khauf ni kinyume cha amani, khauf ni kinyume cha salamu. Kwa hivyo Mungu akajua kuwa watu wakiwa wana amani, hawana khauf, watapata uhai, watapata dawa, watapata chakula, watapata utajiri. Yani kila kitu ni baada security, ni baada amani. Amani kwanza, kabla chama cha fulani wala chama cha fulani, wala kabla madhehebu ya fulani wala madhehebu ya fulani. Kama tulivyosema, twazungumza siasa, amani katika siasa na amani katika madhehebu yetu. Kwa hivyo yote haya yaingia katika kuonyesha kuwa jambo la kwanza lenye kuhimizwa ni katika amani. Wenyewe wasema hata imani dini haiwezi kukua mahali hakuna amani. Wanasema al-amnu, amani, turbatun khasba, ni mchanga ambao kwamba uko fertile lizar'i badratul iman. Al-amnu turbatun khasba lizar'i badratul iman, amani ni fertile, ardhi ambayo kwamba ina mbolea, iko tayari, ukitia imani itakuwa. Kwa maana khauf ni sababu ya imani kuzama. Ndio Mtume akatuambia kada al-faqru an yakuna kufra. Katika miongoni mwa khauf ni ufakiri. Ikiwa ufakiri tu kupelekea katika leo watu wakimbia kwa ajili ya khauf, wakimbia miji ya Kiislamu bila kutaja majina, waenda zao Europe, wamekimbia nini? Khauf. Khauf ikawapeleka Europe. Europe imewapatia imani ama kufuru? Europe imewapatia ziada katika imani ama nuksan katika imani? Sizungumzi mtu mmoja na fulani, nazungumza in general. Waweza kuwa fulani amefaulu, fulani mwingine amefaulu, lakini an-nisba al-udhma, percentage kubwa waliotoka miji ya Kiislamu kwa sababu hakuna amani, wakakimbia miji isiyokuwa Waislamu, wamepata imani yao kuzidi. Kama umekubaki na hiyo imani kidogo, shukuru Mungu, sema alhamdulillah. Ndio maana tunasema hata imani na dini ya Kiislamu ili ipate kugrow, ili ipate afya dini yetu, lazima tuwe na amani. Ndio mtu atakwenda msikitini kuswali, atakwenda madrasa kusoma, na sio kwa Muislamu atakwenda kanisani afanye ibada yake, atakwenda Sunday class akasome, yote lakini ni amani kwanza, kabla chama hichi wala chama hichi wala kabla madhehebu hii na madhehebu hii. Kwa hivyo tuishi sisi na bendera yetu kubwa iwe ni shiar manhaju salama, ni kueneza mfumo wa amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam Ametuhimiza hata alipoingia Madina. Alipoingia Madina Mtume, kwanza kuingia Madina hata hajaingia ndani, alisimama katika nyumba mashamba anaita Diyar Amr bani Auf, katika nyumba moja akiitwa Kulthum ibn al-Hadam, shamba lake. Alipokuja pale wakaja watu kumreceive, yani kumfanyia reception, kumwambia Mtume karibu. Wakaja watu kumsalimia, bado Mtume hajaingia ndani. Alipokuja pale watu watakuondoka, Mtume akawaambia ayuhan nas, bado hawajasilimu kama wengine. Akawa hii message si kwa Waislamu peke yake, message alami kwa watu wote. Ayuhan nas, enyi watu, afshu salama, enezeni amani. Wa at'imu at'ama. Angalia, ametanguliza afshu salama kwa sababu bila amani chakula huwezi kulisha. Leo kuna balaa, kuna vurugu, utakwenda kutoka na chakula chako msaidie maskini? Huwezi. Afshu salam wa at'imu at'am wasilu al-arham, na unga kizazi. Utaweza kuunga kizazi kama hakuna amani? Huwezi, tabaki simu inaitwa zitakatwa, hujui mtu wako kwenda wapi kwenda wapi. Wa at'imu at'am wasilu al-arham wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na muswali usiku ili hali watu wamelala. Hii ndio message ya Mtume Muhammad. Tukaekewa sisi katika kila swala twasema assalamu alaykum, tukimaliza swala maana mwisho wake nini? Toa salamu. Baada ya swala dua nini? Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam fahayina rabbana bisalam. Tuhuishe maisha yetu kwa amani. Hii ndio tunalolitaka sisi. Hatutaki wewe mwanasiasa usimame mahali fulani useme fulani kabila fulani, fulani dini fulani, fulani ni kitu fulani. Wewe kama ni kweli una kheri na umma, eleza project yako nini, eleza mashruu yako utasaidia vipi umma, bila kutukana watu, bila kuingilia dini za watu, iwe ni Ukristo, iwe ni Uislamu, iwe dini itakayokuwa, bila kumwingilia yote. Wewe una kheri watakupatia watu, eleza mimi kheri yangu ni 1 + 1 + 1 kadha na kadha nafanya, bila kuingia kutukana watu. Watu jana wapasuana na wapanga kwa sababu ya fulani na fulani. Jana usiku watu wapigana panga kwa sababu fulani na fulani. Hii ndio siasa ambayo kwamba watakupatia watu waishi nayo. Hii ni siasa ya kufru, siasa ya sheitani. Sheitani ndio manhaji yake at-tahrish bainakum, kugawanya watu, kutia fitna. Lakini Mungu siasa yake wallahu yad'u ila dari salam, na Mtume Muhammad siasa yake ni afshu salam, enezeni amani. Si wewe kwamba fulani wale ni kabila fulani, wale ni dini fulani, wale ni eneo fulani, wale ni eneo fulani. Wewe kama kweli eleza project yako. Na vile vile katika madhhab, uwe mshia, uwe sufi, uwe wahabi, wewe hatuna haja sisi kujua wewe mu'taqadi yako nini. Sisi tuna haja ma mashru'uka fil umma, wataka kusaidia nini, una program gani wewe, kukhaddim khidma gani katika umma? Ama khidma yako wewe ni kutukana watu, khidma yako ni kutukana masahaba, ama khidma yako ni kutukana ahli bait. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Hakuna program, hakuna maendeleo utaleta kwa kutukana waliotangulia. Wewe una kheri kweli, una manhaj kweli, sema mimi nina program ABCD. Hii itasaidia kuondoa uraibu, hii itasaidia kuondoa kutokosekana kazi, hii itasaidia kuondoa kadha na kadha. Eleza problem zako, tena usituambie tu majina, maanake siku hizi kila anayekuja kwenye siasa kwanza yeye programu yake ni yatima, ni wajane, ni maskini, ni elimu, lakini vipi hajui. Muulize kana ambaye vipi yatima kweli? Mungu asema yatiman wa asira, Mungu asema yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba, lakini hao ni maneno tumekuwa watu wakariri, fulani amesema hivi, fulani amesema hivi. Chukua mfano wa poti, kila mmoja leo asema poti, alotukua nani? Aloitukua nani? Kila mmoja asema taregeshea poti, alotukua nani? Mimi na wewe. Maana watu turegeshea, alotukua mimi na wewe. Sasa hakuna program supe sawa, poti utaregesha. Tuanzie kwanza alichukua nani? Kwanza tuanzie hapo, aliochukua nani? Kisha utairegesha vipi? Tuende hapo. Lakini usije kuzungumza kadha kadha kisha 1 2 watima maskini, 3 kutukana, 4 kutukana, 4 fulani kadha.
Mambo hayaendi hivyo. Sisi hamutaki kutufanyia, tuacheni na amani, msitufanyie, tuacheni tukae na amani. Tunataka hadha baladan, Mungu atatustiri hivyo hivyo, lakini msituvurugie mji kisha wa kwanza kukimbia ni nyinyi. Watoto wenu wasoma nje, account zenu, bank zenu kubwa ziko nje. Sisi ndio tuishi hapa, sisi ndio jirani kwa jirani, tutachomana mimi na jirani yangu, takatana panga mimi na wewe. Yule unayempigania siku ya pili helikopta ya kumchukua hapo. Hakuna makosa kusupport mtu, lakini support na akili. Angalia program yake nini, manifesto wanaita sio, manifesto yake nini, akizungumza asema nini. Lakini mtu mwenye kutukana, mwenye kuhimiza watu dhidi ya watu, huu si kiongozi. Awe atakayekuwa, awe Muislamu awe si Muislamu. Hapa masala ya kiongozi siangalii Muislamu nani na ambaye sio Muislamu nani, wala madhehebu yangu nani sio madhehebu yangu nani. Hapa aweza kuwa mtu ni Muislamu lakini madhara yake ni makubwa kuliko sio Muislamu kama. Tuangalia program yake nini, itamfaa nani. Kwa hivyo turudi katika Uislamu wetu, tuchukue mafunzo ya Mungu wetu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe ni sisi, tuwe ni samam amani, kuwe mtu mwenye kulinda amani katika mji wake, mtu mwenye kuhami amani isipotee. Na kuhami amani ni vipi? Support unaitaka, piga kura bila kelele, bila kutukana mtu, bila kupiga panga mtu, bila kuchochea mtu. Huwa mtetea wenyewe wakwambia siasa ni nanga si tanga. Siasa ni nanga si tanga. Maana yake nini? Maana yake siasa si tanga ni nanga, wasema siasa si nanga ni tanga. Maana yake nini? Siasa, mtu mwanasiasa hana msimamo. Kwa ufupi wa maneno, mwanasiasa hana msimamo. Leo yuko hapa, yani nanga ina msimamo. Nanga ushaiweka mahali, boti litakwenda, jahazi litakwenda huko na huko, litatulia mahali. Lakini toa nanga, weka tanga, jahazi litakuwa vipi? Pepo kwenda huku, itakwenda huku, pepo kwenda huku. Na nyinyi mwenyewe mwaona, bila kutaja majina, bila mifano, nyinyi wenyewe mwajionea. Wenyewe wasema tena, wenyewe wasema siasa ni tanga si nanga. Sisi tuwe ni nanga, ili wao wasitupeleke sisi kama matanga, wakati kwenye matanga mwisho tukafa tukatazikana. Almuhim ikhwata al-iman, wakati hautoshi, lakini tutosheke kuwa sisi ni dini sisi hasatan Waislamu, sisi ndio twafaa kuwa ni wenye kuhifadhi amani. Mtume atuambia neema ya amani, asema man asbaha minkum, yoyote kati yenu nyinyi ambaye ataingiliwa na asubuhi, ataamka aminan fi sirbihi. Angalia neema ya kwanza ya Mtume, angalia kila mahali, kwanza amani, kwanza amani. Mtume asema aminan fi sirbihi, yeye amesalimika katika boma lake, katika nyumba yake. Indahu qutu yaumihi, analo tonge lake la siku. Hata tonge la siku kwanza imetangulizwa nini? Amani. Aminan fi sirbihi indahu qutu yaumihi muafan, akasema kisha mwili wake ana afia, asema kaannahu hizat lahu dunya bihadhafiri, ni mtu katika neema kama kwamba ana dunia nzima katika mikono yake. Kuonyesha vipi umuhimu wa amani. Leo wewe ukitaka kujua hasara ya amani, sisi tumeishi 207 post election violence. Mpaka leo kuna watu wanaitwaje wale, yani victims wa ile vita, mpaka leo hawajakuwa placed katika wakimbizi wa ndani, yani ambao kwamba wamekimbizwa wakati ule, mpaka leo bado katika kuguragura mpaka leo. Miaka mingapi? 10 na ngapi? 207 mpaka leo miaka 15 mpaka leo. Matena fujo gani la mwezi la panga? Sasa imagine nchi zingine, Syria, Yemen, Libya, chukua mifano wewe, Somalia, vita vilivyotokea, waambiwa kwengine kumekufa watu takriban milioni. Ikiwa waliokufa milioni, mayatima ni wangapi? Wajane ni wangapi? Wagonjwa ni wangapi? Disabled wamekuwa ni wangapi? Na ikiwa wamekufa watu milioni au milioni hawakuuliwa katika vita, ni nyumba zao zimebomolewa. Kwa hivyo infrastructure kadhaa imebomolewa, hakuna matibabu, watu waliokuwa mbele wamerudi 20 years back. Na wewe, for you to compensate 20 years back you need 200 years. Always kubomoa ni sahali kwa kujenga. Leo ukitaka kubomoa kitu mara moja, one day ubomoa jumba zima, kweli marongo. Lakini nataka kujenga wewe gorofa tano, gorofa moja utachukua siku ngapi? Kwa hivyo always albina
As'ab min alhadm. Na sisi almuslimuna ahlul manhaj salama, sisi ni ahlul bina, nabni wala nahdim, najma'u wala nufarriq. Hii ndio manhaji yetu, nabni wala nahdim, twajenga hatubomoi. Najma'u wala nufarriq, twakusanya watu hatugawanyi watu. Mtume alikuja hivyo. Mtume aliingia Makka akiwa ni fatihan, afungua Makka, mkombozi, aikomboa Makka dhidi ya Makureishi makafiri. Akaja mtu akasema, akawaambia Makureishi, al-yawm yawmul malhama, leo ni siku ya mapambano. Al-yawm yawmu turaqu dima, leo ni siku damu itamwagika. Wanaposema wanasiasa wakwambia damu itamwagika. Wakasema al-yawm yawm madhallatin liquraish, leo ni siku ya kuwadhalilisha Makureishi na makafiri. Mtume akasikia maneno haya, kafahamika huyu hajafahamu manhaj, hajafahamu maksad, yuko tu na sisi lakini hajui tuenda wapi. Ndio tukasema lazima ujue man anta wa madha taf'al wa limadha taf'al wa kaifa taf'al. Wewe ni nani, wafanya nini, wafanya vipi na kwa nini wafanya unachokifanya. Mtume akabadilisha sentence yote akasema al-yawm yawmul marhama, leo ni siku ya kuhurumiana, si mpambano. Watu hawa ndio waliofukuza, walompeleka mpaka mbio na Suraka akamfukuza, walomfukuza kaenda Taif akapigwa mawe, walomfanya kumfanya akamfanya hisar miaka mitatu, hana kula hana kunwa, haina watu wake. Watu hawa walomulia Saidina Hamza, watu hawa si hisabu bala zote alizomfanyia. Lakini kwa kuwa yeye ajua mimi nina mission, you cannot take me out of my direction. Mimi mission yangu ni amani, mission yangu ni salama. Hata kama ni mwanasiasa, ukitukana usitukane, wewe una mission yako. Yule anayekutukana atakukutoa wewe katika direction yako. Na vile vile ukiwa ni dai, ukiwa ni sahib madhhab, sahib manhaj, amekuja mwingine haelewi, ima ni jahil, ima ni alim, afanya kusudi, akaanza kuingilia nyuma, afanya hivi, mafanya hivi. Yeye ataka wewe badala ya kushughulika kujenga amani, kujenga mustakbal, kujenga mujtama, ataka ushughulike wewe na yeye ujibizane. Na hii ndio manhaji ya Ibilisi. Ibilisi hataki tusonge mbele, ataka sisi tubaki sisi kwa sisi. Na rafiki yake Ibilisi ni maadui zetu, ambao kwamba wao wataka sisi tubaki sisi tushughulike madhehebu hii madhehebu hii, chama hichi chama hichi, kabila hii kabila hii. Wao watukue raw material zetu, watukue yani rasilimali zetu, waende nazo. Hakuna mtu kushughulikia, kwa sababu sisi tunashughulisha mimi na wewe, mimi mashughuli, mimi ni mashughuli na wewe, fulani na fulani. Lini nitafikiria out of the box? Mtume akasema al-yawm yawmul marhama, al-yawm yawm ma'izza, yawm ni siku ya kuwatukuza Makureishi. Kinyume wale anasema siku ya kuwadhalilisha, akasema leo ni siku ya kuwatukuza. Akaendelea akasema man dakhala albayta fahuwa amin, atakayeingia Baitul Haram atasalimika. Angalia mtu ambaye kwamba ambeba message, bendera ya amani, bendera ya kuokoa watu na moto, bendera ya kuokoa watu na vita, akasema atakayeingia msikitini Baitul Haram ni amin, atakayeingia nyumbani kwake asitoke nje ni amin, man dakhala baitahu fahuwa amin. Akasema man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, atakayeingia nyumba ya Abi Sufyan pia, yani kama leo atakaingia nyumba ya mwanasiasa fulani pia atampatia amani. Yani kwa ufupi, Mtume alikuwa asahilisha sababu za amani, asahilisha sababu za watu kuingia katika Uislamu na kuingia peponi. Sisi leo tumekuwa wepesi, fulani kafir haswali, fulani kafir aenda mahali fulani, fulani kafir aabudu kaburi. Umepasua kifua chake, ukaangalia ndani ya kifua chake kuna kadha na kadha. Wewe tumezungumza sisi khutba iliyopita, kila mmoja hapa yuko ni jeshi katika amir fulani. Ima wewe ni jeshi, ni jundi katika amir, bendera ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye message yake ni kusalimisha watu, kutia watu katika amani, kutia watu peponi katika imani. Ama wewe ni jeshi la Ibilisi ambaye kwamba amesema la ughwiyannahum ajma'in, ambaye kwamba amesema la aqudanna lahum siratakal mustaqim, ambaye atakatuende motoni, ataka tufitinishane. Kwanza kabisa alikuja kumfitinisha baba yetu Adam. Alipokuja peponi, baba yetu Adam na mama yetu wamekaa, akaja peponi Ibilisi. Na kawaida kila mwenye kutaka kufitinisha siku hizi na tangu zamani huja kwa vazi la dini.
Ndio sahali wewe mtu akija kuambia bana kitu fulani, yani kitu rahisi kumconvince mtu ni kutumia lugha ya dini, iwe Uislamu iwe Kristo. Ndio maana vijana wetu wengi wanaokwenda katika extreme, kama ni katika ugaidi, hawa wengi wao wana nia nzuri, lakini ile nia yao nzuri haikuwa utilized mahali pasawa. Amekuja mtu akatumia, akainvest katika nia zao nzuri, akawapeleka direction mbaya. Baba yetu Adam alikuwa na nia nzuri, akaja Ibilisi akamwambia tena, akamwapia faqasamahuma inni lakuma laminan nasihin, akamtilia kiapo Ibilisi amwambia Adam, wallahi nakuapia mimi nimekuja na watakia kheri, nimekuja kuwa nasihi, nimekuja kuwatakia mazuri. Si ndivyo wanavyotuambia? Akija atakwambia pepo ni hivi bana, pepo rahisi hivi bana, kadha bana ni hivi. Yani ama wewe kama hao wengine wanaokuja sasa hivi wanaotaka tutukane maswahaba, wanakuambia bana alibaitu wa mtume bana, masharifu bana wamfanywa hivi, siku ya Ashura Hussein alifanywa hivi. Yani anatumia sympathy yako, emotions zako, ana invest kukutia chuki dhidi ya maswahaba. Yote hii imamu ni Ibilisi. Alipokuja kwa baba yetu Adam amwambia faqasamahuma inni lakuma lamina nasihin, lakini mwisho fadallahuma bighurur, akawadanganya, akawapatia mambo ambayo si kweli, amewapatia vitu yani ghururi, hakuna kitu mbele. Ni kama wewe una mahali maji kule mbele hakuna kitu, kisha kumbe sivyo alivyodhania Nabii Adam na mama yetu Hawa. Lakini hii sikuwa yani Nabii Adam amefanya, ilikuwa Mungu amepanga iwe hivyo. Mungu alikuwa shapanga kuna alam dunia, na sababu ilikuwa ni Nabii Adam afanye makosa fulani, japokuwa ilikuwa Nabii Adam si mwenye kukosa wala si mwenye nia ya kukosea. Tufahamiane hapo, nukta muhimu. Si baba yetu Adam tukaanza pia yeye mwenyewe alikosea, lazima tuwe na adab na anbiya Allah. Almuhim, nukta ni kuwa siku zote mwenye kukufitinisha haji direct kwamba mimi nataka fitna, atakwambia mimi nataka nasaha. Leo atakuja mwanasiasa, sisi kwetu pwani, mimi nataka haki zenu za pwani. Lugha ni hiyo. Sisi tuwatetea nyinyi wa pwani, nyinyi wanyonge, siku zote hamuna ardhi, siku zote hamuna kadha, siku zote rasilimali ya bahari haitumiki kwenu. Maneno ni hayo kwa hayo, lakini fadallahuma bighurur falamma dhaqa shajarat badat lahuma sawatuhuma tafiqa yakhsifani alayhim waraqal janna. Sikusudii fulani wala fulani, nakusudia yoyote ambaye kwamba maneno haya yatakuwa ya apply kwake. Kila mmoja ajijua. Wenyewe wanasema fantajishuku ni yeye, fa huwa yeye. Almuhim alhasil kwa kalamu, na wakati umesonga, ni kuwa sisi tuishi manhaji ya amani, tuhimize amani. Na hii Ashura yaja, Ashura ni huzni, ndiyo Ashura ni farh. Ashura Mtume ameulizwa, aliuliza masahaba, kwa nini Mayahudi walipokuwa Madina, kwa nini mwafunga Ashura? Mtume akajibiwa akaambiwa, sisi tuwafunga Ashura kwa sababu Nabii Musa Mungu alimuokoa dhidi ya nani? Firauni. Na kuna mengi mengine yaliyotokea Ashura, lakini hatuna wakati wa kusema. Mtume akasema, nahnu ahqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi, sisi tuna right zaidi, sisi twamfuata Musa zaidi kuliko nyinyi, kwa hivyo sisi tutafunga pia. Mtume akafunga. Hapa tupata funzo kuwa sio kila kinachokuja kutoka ambaye kwamba si Muislamu hakifai. Hawa ni Mayahudi wamfanya kitu, Mtume akafanya nini? Akaiga. Ndio wenyewe anasema khudhul hikma walau min afwahil majanin, tukua hikma hata kama kwa mwandazimu. Anakuja mwandazimu anasema bana kadha kadha kadha. Ikiwa wewe usiangalie kwa wanawazimu, angalia maneno yake. Wenyewe wengine wasema alhikmatu dalatul mu'min anna wajadaha akhadha biha. Hikma ni kama lost, kitu kilichompotea Muislamu, kila anapokipata hukitukua kwa haraka. Usiangalie aliyosema ni Yahudi, ni Shia, ni Sufi, haya yangu wewe usiniachie kwa sababu mimi ni kadhaa. Tukua yale ambayo kwamba waona ni ya hikma. Maana kuna wengine pia akienda mahali anayezungumza ni fulani, yeye tayari ashatia pamba masikioni. Sikia unachoambiwa, kisha wewe una akili, usiwe kama wale waliomwambia Makureishi, walimwambia Khabbab, nafikiri alipokuja kabla kusilimu, amwambia ukiingia Makka bana kuna mtu ni sahir, usimsikize, tia pamba masikioni, usisikize maneno yake. Yule akatia pamba. Baada ya kutia pamba akakaa kafikiria, lakini mimi nina akili zangu mimi, si kwa nini nisisikie? Kia ikiwa ni sawa niafuate, ikiwa si sawa nitamwachia mwenyewe, mimi nina akili zangu timamu. Na wewe kuwa na akili zako timamu, usiwe mjinga kwa tia pamba. Sikia unachoambiwa, chukua la sawa, lengine mwachie mwenyewe anayekuambia. Almuhim, Mtume akawaambia, tupata funzo kwanza, tumesema kuwa chochote aanzishe atakayeanzisha, bila kuja mifano. Sisi tuangalie ni cha sawa ama si cha sawa. Point number 2, Mtume akawaambia nikifika mwakani nitafanya nini? Nitafunga tasi na ashir, nitafunga tarehe 9 na tarehe 10. Kwa nini Mtume amefanya hivi? Mtume akasema kwa sababu tutofautiana na nani? Mayahudi. Angalia Mtume alikuwa ana mission, ana kadhia, ana wijha. Ataka sisi tusijifananishe na wao, kwa sababu ajua ukijifananisha na mtu ni alama kuwa wafanya nini, wampenda. Unapojifananisha na mtu maana yake nini? Ndio wenyewe wasema kabla almahabba kabla alittiba', mahabba kabla alittiba'. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Mtume hataki tuwafuate kwa sababu ukiwafuata ni ishara kwa wewe wawapenda. Akasema tutofautiane nao, tufunge 9 na 10. Sasa sisi leo tujiulize, sisi twaishi tunataka kutofautiana nao ama sisi tutakimbia kila namna kufanana na wao? Walan tardha anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mtume asema katika hadithi, latattabi'unna sunana man qablakum dhira'an bidhira' shibran bishibr, mutaambata hizi nyendo zao hawa waliokuwa kabla yetu Mayahudi na Manaswara, dhiraa kwa dhiraa, shibli kwa shibli, hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh, hata wakaingia tundu ya yuru na nyinyi mtaingia ndani pale pale. Leo waleta LGBT, waleta kadhaa kadhaa, waleta wao siasa kwao, kwambia ukimwambia mtu mwanasiasa usitukane, kwambia siasa bana, hii ni game chafu. Alotufundisha hiyo nani? Mtume Muhammad alikuwa si mwanasiasa, alikuwa kiongozi. Saidna Umar, Saidna Bakar, Saidna Uthman, wote walikuwa ni wanasiasa viongozi, lakini hakuna siku alitukana mtu. Sisi leo imekuwa ukitaka kuwa mwanasiasa lazima utukane, lazima ushikane kwenye stage na mwanamke ucheze naye ngoma. Sisi hatuna manhaji yetu. Yaani sisi Waislamu tumekuwa mafakiri, hakuna kitu cha kuimport nje kueleza sisi tuna kadha na kadha, sisi siasa ni hivi, biashara ni hivi, benki ni hivi. Ni lazima tutukue zao tujilazimishe sisi. Ndio Mtume akatuambia nikiwa mwakani nitatofautiana na wao, lakini sisi bega kwa bega wakitupeleka kadha kadha, swala tutawacha, yote tutawacha. Ndio Mtume akasema la tunqadhunna ura alislami urwatan urwa, zitabomolewa fundo za Kiislamu, zitafunguliwa fundo baada ya fundo, swala, nikaha, kadha zitafunguliwa, itakuwa hazina nikaha, itakuwa ni zina, kadha itakuwa swala hakuna kuswaliwa, zote zitakuwa zimefunguliwa fundo. Ikhwata al-iman, tuishi tuwe ni wenye kuhimiza amani. Namaliza maneno yangu japokuwa wakati hautoshi na mengi ya kuelezwa, lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nukta iliyobakia yani iliyobaki kueleza, Mungu atupatie wakati mwingine kueleza. Khulasatul kalam, iwe ni katika madhhab, uwe ni sufi, ni shia, ni salafi, ni nani, wewe una mission gani kupatia watu? Si kutukana watu wala si kukejeli watu. Una mission gani? Wewe ni mwanasiasa chama fulani, chama fulani, una mission gani? Una program gani? Una barnamij gani kutupatia sisi? Huna. Tuachie Rabbi ja'al hadha baladan, nenda zako wewe kasomesha watoto wako, pesa unkula, tuache sisi. Pesa umekula, sasa tuone kunani? Wewe pesa umekula, ardhi umetukua, kadha umetukua, sisi tuache ishi na amani, tuishi na salama. Kwa hivyo Rabbi ja'al hadha baladan amina, Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalie mji wetu mji wa amani. Na amani, katika sababu za kupata amani ni kuomba dua. Inshallah taala tutaomba dua ya kunuti katika swala, na inshallah taala siku ya Jumatatu itakuwa ni tarehe 10 ndo Ashura, maana tarehe 9 ni Jumapili, Tasua ni Jumapili, Ashura ni 10, na ni sunna pia kufunga 11, na ukifunga Ashura wafutiwa madhambi ya mwaka mzima, na kura ni Jumanne. Kwa hivyo siku ya Ashura alasiri, Jumatatu tutafanya dua hapa, itakuwa ni dua ya Ashura na ni dua ya kuombea amani nchi yetu, Mungu atupe salama. Sisi maahlu sunna wal jamaa twafurahika Ashura kuwa ni siku Nabii Musa aliokolewa, na pia twafurahika kuwa Saidina al-Hussein aliuawa ndiyo, lakini alinusurika. Leo waliomuua Saidina Hussein wako wapi? Waliomuua Hussein wako wapi? Kwisha, watajwa? Hawatajwi, lakini waliobaki anaotajwa nani? Lakini sisi si watu kusema kwa sababu Saidina Hussein ameuawa tunataka kisasi kutokana na watu. Kama ni kisasi, mtoto wake wa kwanza Ali bin Abi Talib angefuta kisasi, lakini mtoto wake alikaa msikitini akasomesha watu, akahimiza amani.
Saidina Al-Hasan vile vile akahimiza amani. Kwa hivyo Ahlul Bait ni watu wa kuhimiza amani, ni watu wa kueneza salama na amani. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.